Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 800 David Lekuta Rudisha anasema kuwa huenda akaanza kushiriki katika mashindano ya riadha ya wanariadha waliostaafu baada ya jeraha sugu kumzuia kurejea uwanjani. Rudisha, ambaye alizungumza na KBC Michezo kwenye mahojiano ya kipekee jijini Budapest nchini Hungary, alisema kuwa hana nia ya kustaafu katika riadha.
Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha ametangaza kuwa hana nia ya kustaafu riadhani na badala yake ataanza kushiriki katika mashindano ya wanariadha waliostaafu au hata ukufunzi baada ya jeraha sugu kumzuia kushiriki katika mashindano tangu mwaka 2017.
Bado mimi sijasema nimestaafu, na mbio naweza rudi kwa kiwango ingine tofauti, hata kuna mbio ya masters. So bado sija announce my retirement.
Rudisha ambaye aliteuliwa mmoja wa mabalozi watatu wa mashindano ya riadha duniani yanayoendelea jijini Budapest, Hungary, ni bingwa mara mbili wa Olimpiki baada ya kushinda nishani ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki jijini London na jijini Rio, Brazil mwaka 2016.
Nafurahia because kwamba tuko na vijana ambaye wanakimbia saizi na wameshikilia 800 vizuri sana,
Rekodi yake ya mbio za mita 800 haijavunjwa kwa muda wa zaidi ya miaka 10 tangu alipoweka rekodi hiyo katika michezo ya Olimpiki jijini London mwaka 2012.
na leo hapa tuko katika hii michezo hapa hivi Budapest, tuna matarajio makubwa kwamba vijana pia watafanya vizuri. So kwa ufupi kwamba hata ile pengo ambayo niliwacha, naona vijana wanashikilia vizuri, na hiyo ni furaha yangu.
Rudisha anasema hawezi akastaafu hivi karibuni katika mashindano ya riadha na ataendelea kuwa uwanjani. Kennedy Langat, KBC Michezo, Budapest, Hungary.